Rubaba TV.
Na waulizeni, ndiyo kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba yetu ni mtu wa kuhakikisha kwamba taifa hili linalindwa. Vyombo vya usalama ni watu kama sisi. La kwanza kabisa, si wote, wamo wachache wanaofanya hivyo. Lakini tunachosema kuhusu vyombo vya usalama ni kwamba lazima wawajibike, hasa viongozi wao. Ukipewa kundi la kuongoza na kuongoza vyombo vya usalama kama hivi, idara ya usalama wa taifa, polisi, jeshi, majeshi yote ya magereza, umepewa wewe. Mambo ya aibu yakitokea ndani ya vyombo hivyo, chochote kile, nani unamuuliza? Kwa mfano, ninyi ni wazazi hapa, watoto wakiwa wahuni katika nyumba zetu, unatembea barabara unauliza kila mtu, utauliza mzazi. Kwa hiyo tunachosema kuhusu vyombo vya usalama, si wote, hatutaki walaumu wote, wako ndani mle watu wa hovyo, wamefundishwa vizuri, lakini hawakuiva kiusalama. Tunatazamia viongozi wao wawe wanajua hilo la kwanza. Na kwa hiyo ningependa uendelee kuamini vyombo vyako vya usalama, lakini uvidai viwajibike kama anavyosema katika statement yangu. Wasituambie hawajui. IGP asituambie hajui. Mkurugenzi wa usalama wa taifa asituambie hajui. CDF ndio mkubwa wao wote, na mule kuna idara za habari, wasituambie wote hawajui. Ndio maana unaona wanafuatana na rais wakati wote. Sifuatani na rais mimi, wala wewe ufuatani naye. Wako wao karibu naye, wamemzingira hivi, lazima wajue, la sivyo hawana sababu ya kuwa pale. La pili, ni kweli tatizo hili tunalozungumza, mauaji, kuteka watu, kunyanyasa watu, halikuanza leo wala halikuanza na huyu, limeanza wakati Magufuli yupo, na huko nyuma kabla, na wakati wa Mwalimu lilikuwepo. Mimi nilikuwepo, lakini wakati Mwalimu aliwaadhibu. Mnakumbuka Mwinyi aliresign kwa sababu watu wa usalama walifanya mambo yasiyostahili, akawatoa. Mnakumbuka Mwalimu amesahihisha jeshi la polisi mara moja, akaliangua lote, akajenga jingine. Mnakumbuka idara ya usalama ilisha kutenguliwa yote, viongozi wao wote wakaondolewa, wakawekwa wengine. Mnakumbuka mzee Natepa alikuwa waziri marehemu, sasa Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Watu walipotoroka magerezani hakuwatorosha yeye, lakini alilazimika kuwajibika. Kwa hiyo jambo la kuwajibika naona kama linafifia. Huwezi kuwa na watu wanakufa, wanaenea kila mahali, kwenye bahari, mwenye maji na nini, halafu wewe ni waziri upo tu unasema rais ameagiza, unangoja kuagize? Tayari amekupa kazi, wajibika. Ndio, usingoje rais usema rais ameagiza. Rais kazi yake ni kuambiwa ili aagize, lakini kabla ya kuagiza yeye atakuwa amepata taarifa kutoka kwako. Kwa hiyo wajibu wa kwanza ni wa kwako.
Mzee Butiku, mimi nilikuwa na swali moja kwamba pamoja na haya yanayotokea, kumekuwepo na hoja ya kwamba nchi kama nchi yao rais afikiri swala la kuwepo na wachunguzi wa haya mambo ambao sio ndani ya sisi wa Tanzania. Kwa hiyo na au kama Tanzania kuwepo na hii tume ya majaji, lakini kuna wale watu wa Scotland Yard, kitu kama hicho. Kwa umri wako wa kuwepo hapa Tanzania na kutumikia hili taifa, kwa haya yaliyotokea tuseme miaka hii takriban 10 sasa, tunahisi tuna wajibu wa kwenda huko kutafuta wachunguzi wa haya mambo ambao sio katika sisi.
Labda inapokuwa lazima wakati vyombo vyenu katika eneo fulani la utaalamu mnaona kama hawajapata, ni kama vile kujenga bandari au kupata watu wafundishaji chuo kikuu au wajenzi wa mabarabara. Tunao Wachina hapa wanajenga jenga mabarabara na majengo yako, mambo fulani tunapungukiwa hivyo. Lakini kwa kawaida hamwezi kuwa na miaka 62 ya uhuru mkashindwa kujua wahalifu ndani ya jamii yenu. Na kama anavyojua ninavyosema hivyo, wanatoka wapi?
Hao walioingia mwenye gari juzi wakaenda kumchukua yule mzee, ni watoto wa nani? Ni wanaume wa nani? Mimi niliwahi kuwa RC Mara, katokea mambo haya haya, nikawaita wote, nikasema rudini muende muwajibike huko. Walirudi na majibu ya kila aina ya kukata mikono na nini. Nikasema yale ya ambayo serikali inasema ya sheria ya kukata mikono muache, lakini yale ambayo ni ya jamii yenu ambayo mnaweza, baba, mama, mjomba. Walikwenda mwezi mmoja, tulikusanya silaha 128. Wakina mama wanasema huyu amenichosha, kila siku anakuja ana damu. Wakina mama wengine wanasema huyu mwanaye mwisho mchukue, atakuja kuuawa huko. Wanajua, mnawajua, tunawajua. Wewe unaposema ndugu yangu unamnyoshia nani kidole? Tunyoshiane vidole sisi wote hapa. Na nishauri kwa unyenyekevu, nikiwa mzee hapa, ninyi ni vijana, mara nyingi nazungumza na ninyi. Unajua mnachoniambia? Tunaogopa, tutauawa, kuna mtu ataniua. Kama unaogopa basi endelea, na unachoogopa ndicho kitakumaliza. Kama leo ni kesho. Baba Taifa ametoka na waambieni ninyi, au huwa hamsikilizi? Na ninyi ni watu wa habari, msiogope. Mkiendelea kuogopa mtakuja kutawaliwa na wahuni na wauaji na wezi. Na ninyi mnisamehe, sitaki kusema mbele ya umma. Najua mnafanya kazi nzuri, lakini wakati mwingine mnalipwa kufanya mambo ya hovyo. Tunawajua, msifanye.